Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Na pia waziri mkuu amenipa fursa pia ya kwenda huko Cairo, Misri. Waziri mkuu katamka Pierre Konki Fire. Nimejisikia furaha sana. Mungu Bwana akitaka kukupa anakupa. Kama hivi leo hii niko katika bunge, bunge tukufu ndani ya Dodoma, ni hatari fire. Ni raha sana nimejisikia, sikutegemea kama itakuwa ni kukanyaga katika hili bunge mimi pia. Kwa hiyo nimejisikia raha ndani ya moyo wangu. Nasema Tanzania itakuwa juu, Tanzania itabaki kileleni, juu mawinguni, na rais wetu John Pombe Magufuli atabaki juu sana, juu mawinguni, kileleni. Hatari fire, Konki Fire, Pierre.
Baada ya kukutana na waziri mkuu, mazungumzo yenu yalikuwa nini hasa pale tulipokuwa?
Mazungumzo yeye baada ya kuniona akasema ameniona katika clip, kwa hiyo baada ya kuniona uso kwa uso, kwa hiyo amefurahi sana kuniona, kwa hiyo amefurahi pia kuhamasisha timu ya taifa. Hilo amelifurahia sana. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha na pia niweze kuhamasisha timu za vijana na pia timu za wanawake, na pia katoa fursa pia mimi ya kuweza kwenda Cairo, Misri. Waziri Mkuu kaongea Pierre.
Siku mbili zilizopita kulitokea sintofahamu ya maneno fulani kama ya dhihaka, lakini ndani ya siku hizo tunaona umekaribishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo ni kwa neema. Hiyo ni kwa neema Mungu, ndio maana akasema Mungu akitaka kukupa anakupa. Kwa hiyo ni kwa neema. Ndio hivyo.
Uji wako pengine ulitarajiwa ama kuna kitu kilichotokea mpaka kuja bungeni?
Hakuna, yani sikutarajia, niliweza tu kupewa ofa kama nilivyoambiwa kule na nini pale Mlimani City, kwamba Pierre tunakuhitaji uje Mlimani City, na hivi ndivyo nilivyoambiwa hata huku kwenye bunge Dodoma. Yeah, ni hivyo.
Labda ile kauli wewe uliipokeaje?
Unajua mimi ni mtu wa Mungu, ni mtu wa furaha, ni mtu wa kucheka, na ndio maana hata nikiwa kila sehemu kila mtu anafurahi, anacheka. Kwa hiyo mimi huwa nafurahi, mtu hata akisema vibaya, aseme vizuri, nasikia raha kabisa. Kwa hiyo huwezi kujua, inawezekana mtu ameteleza. Unajua binadamu hukosea. Kama Mungu anasamehe, kwa nini binadamu asiweze kusamehe? Kwa hiyo usiweze kumhukumu mtu.
Tumeona kwa sasa hivi una deals nyingi sana, watu unakuwa ambassador wa sehemu tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi una deals kama ngapi?
Nini?
Yaani umekuwa balozi wa kampuni tofauti tofauti. Sasa hivi unazo kama ngapi?
Nao tayari nimepata mmoja wa hoteli na mwingine unaofuatia ni wa hoteli unaofuatia huo, na mwingine pia Mungu analeta na itakuwa na itakuwa.
Lakini labda nikuulize kitu. Wewe ni mfanyabiashara ufundi wa furniture.
Ndio.
Tangu umeanza kuwa maarufu, umaarufu wako umekuzaje biashara yako ile ya furniture?
Ya furniture sasa ndio nimeanza kuikuza sasa hivi. Iko vizuri tu. Nimekuja hata na business card na nini za ofisi. Kwa hiyo hata siku mkitaka kuja kutembelea ofisini mnaweza mkaiona ofisi iko vipi. Kwa macho, sio kuongea tu kwa mdomo. Uone kwa macho kwamba hapa ndio yuko Pierre, ndipo anapofanya kazi. Na business card ninazo za ofisi, kila kitu.
Leo umekutana na wabunge wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Spika ukutana naye tumeona shughuli za bunge. Sasa nini neno lako la mwisho kwa Watanzania baada ya leo kukutana?
Nachosema mimi kwamba kinachotakiwa ni upendo. Upendo kwa kila mmoja, tupendane kwa wote. Ya, ni hivyo.
Pierre, utamani kuingia kwenye siasa?
Kwanza sifikirii kabisa kuingia, sifikirii.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, Sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa. Sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha. Sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 6 4.
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
Ni usa.
Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.